السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أيها الأحبة الفضلاء، مرحبا بكم من جديد في اليوم الثامن من شهر Ramadhan المبارك. Karibuni tena kwa mara nyingine watazamaji watukufu wa Kiislam kwenye tarehe 8 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa ni halaka yetu ya 8 kwenye barnamiji yetu tuliyoipatia kwa jina la Allahumma bika asbahna. Ewe Mola wetu, kwa kupitia idhini yako na nguvu zako tumeweza kuipata na kuikuta siku nyingine mpya. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, bado tunaendelea kuizungumzia salama ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mola wake subhanahu wa ta'ala kila anapokuwa anaopokea mwezi mpya, akimwomba Mola wake ili ampatie salama. Na tulizungumzia jana kwamba ahlul ilmi wanasema salama iko katika vigawanyo viwili. Kuna salama ambayo kwamba unamuomba Mola wako subhanahu wa ta'ala akupatie yenye kufungamana na kiwiliwili chako, usifikiwe na maradhi, na tukaona umuhimu wake. Yoyote mwenye kupata salama hiyo akapatwa na amani, akapatiwa na chakula chake cha siku, ni kama kwamba amepata ufalme wa dunia mzima. Ama salama ya pili ni yenye kufungamana na moyo wako. Unamwomba Mwenyezi Mungu ili akupatie salama au upate salama moyo wako kutokamana na maradhi yote yenye kufungamana na moyo, kutokamana na unafiki, ukafiri, ghiba, namima wa ma ila dhalik. Na umuhimu wake unadhihiri katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali umuhimu wa kusalimika moyo wako ni kuwa ndio njia ya kipekee ambayo kwamba inaweza kukupatia salama katika siku ambayo kwamba kila mmoja anaitafuta salama, japokuwa ni kumtoa mama yake pia. Yuko tayari mama yake apate tabu na dhiki, yuko tayari mke wake apate tabu na dhiki, apate salama yeye tu katika siku hiyo mzito. Hakuna atakayepata salama na siku hiyo isipokuwa mwenye kukutana na Mola wake ili hali ikiwa moyo wake uko salama. Na haya ndio aliyobainisha Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaizungumzia siku hiyo akisema, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku hiyo haitomfalia mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa atakayekupata salama siku hiyo ni yule atakayekutana na Mola wake ili hali akiwa ameubeba moyo ambao kwamba uliosalimika kutokana na maradhi yote ya nyoyo. Allah tupatie nyoyo ambazo kwamba zilizosalimika ya Rabbal alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.